Ama nchi ya Tanzania ni nchi ambayo imekuwa ikijitahidi sana kushirikiana na majirani zake kwa kipindi cha shida na raha. Na dhamira yetu ya kuhakikisha kwamba nchi zetu sio tu kwamba tunahifadhi wakimbizi, lakini tunahakikisha tunafanya jitihada zote kupitia Jumuiya ya Afrika Mashariki, kupitia mahusiano binafsi baina ya nchi na nchi, ili nchi hizi ziweze kuwa stable na kusiwepo na matatizo ya machafuko katika nchi zao, tukiamini kwamba tukifanya hivyo inaweza ikawa hii hoja ya ukimbizi ikafutika vile vile, lakini nchi hizi zikaendelea kupiga hatua, tukashirikiana kwa maslahi mapana ya kuleta maendeleo ya wananchi wa ukanda huu. Lakini vile vile katika dhamira hiyo hiyo njema tuliyokuwa nayo kama taifa, ndipo tukachukua muda miaka mingi sana kuweza kuwasaidia ndugu zetu hawa wanapopata matatizo, ikiwemo kuwahifadhi katika makambi mbalimbali, kuwahifadhi kwa taratibu mbalimbali. Hiyo ilikuwa ni nia njema tu. Sasa nia njema yetu hii katika kuitekeleza imeweza wakati mwingine kutusababisha changamoto mbalimbali. Na moja katika changamoto kubwa, ukiachia changamoto za kawaida za mazingira na mengineyo, lakini changamoto ya msingi ambayo kama taifa lazima tukiri kwamba imetukabili katika kutimiza dhamira yetu njema hiyo tuliokuwa nayo ni swala la usalama wa nchi yetu. Na nimezungumza hapa kabla kwamba kumekuwa kuna sababisha baadhi ya watu ambao sio kuwa wema kutumia nafasi hiyo kuja kufanya uhalifu nchini ama kuingiza silaha ambazo zinatumika kufanya uhalifu. Sasa katika hali kama hiyo, lazima kama taifa kama serikali ambayo imepewa dhamana na wananchi wake kuhakikisha kwamba jambo la kwanza inasimamia usalama wao, ifanye kila linalowezekana kuepusha viashiria ama mazingira yote yanaweza kuchafua usalama wa nchi hii bila kujali mambo mengine. Na katika kufanya hivyo lazima tusimamie sheria za nchi yetu. Kwa hiyo hii hoja ya kuhifadhi wakimbizi, nataka taasisi zote ikiwemo jumuiya za kimataifa zielewe kwamba dhamira yetu ni njema, na ndio maana kwa miaka mingi tumekuwa tukifanya hivyo, lakini dhamira hii isichukuliwe kama fursa kwa watu wengine, aidha iwe ni fursa ya kujipatia riziki au fursa ya aina yoyote kuweza kutuletea matatizo katika nchi hii. Na ndio maana nikasema kwamba linapokuja swala la usalama wa nchi hii tunataka sheria zifuatwe, kwamba wakimbizi hawa wawepo pale ambapo inastahiki kuwepo, ili lengo la kuwaleta hapo litakapokuwa limekamilika, kwa maana ya amani na usalama katika nchi yao itakapokuwa imerudi, hawatakuwa na sababu ya kuendelea kuwepo hapa. Kwa hiyo tunawahamasisha warudi, lakini uamuzi mwingine wote utazingatia maslahi ya nchi yetu na hali halisi ya mazingira ya nchi hizi mbili, hususan mazingira ya nchi jirani kiusalama.
Swala la uhusiano wa nchi yetu na nchi ya Burundi ni mzuri sana. Hivi ninavyozungumza juzi, maafisa wetu walikuwa huko kwenye mahusiano ya au vikao vya mahusiano ambavyo tunafanya mara kwa mara, lakini tumekuwa na mambo ya michezo, mambo ya mikutano ya ujirani mwema. Kwa hiyo uhusiano kwa ujumla ni mzuri, na kama ulivyosema swala hili la kuhimiza wananchi wa Burundi kurudi kwao si la Tanzania, maanake lingefanywa na Tanzania pekee tungeonekana kama tunawafukuza, lakini ni mambo ambayo yanafanywa kupitia mikutano yetu ya tripartite baina ya UNHCR, Burundi na Tanzania, na msingi wake mkubwa ni kwamba sasa ni muda mwafaka kwa wananchi wale kurejea, sababu nchi yao kimsingi sasa ina amani. Kwa hiyo niwasisitize ndugu zetu kama ambavyo mikutano mbalimbali imefanyika na ujio wako kwamba warudi sasa nyumbani, kunapendeza sasa, kuna amani, lakini kama ulivyosema wakashiriki sasa kwenye uchaguzi ambao utawezesha kuchagua viongozi wanaowataka. Wasikae nje ya nyumba wakiangalia mambo kutoka dirishani, alafu ikifika fursa ya kwenda huko wakaseme huyu hatukumtaka, huyu tunamtaka. Nafikiri hayo ndio mambo ya msingi, lakini niseme kwamba zoezi la urejeaji linaendelea vizuri, ingawaje ile kota ya tuseme idadi tuliyokubaliana haifikiwi.
Pengine ni ile hofu kwamba uchaguzi labda unaweza ukawa na matatizo, lakini tuwahimize kwamba tuseme fedha za kuwasafirisha zipo, kwa maana ya usafiri na chakula vipo vyote, viko havina shida. Kwa hiyo wajiandikishe kwa wingi ili tunasafirisha
Mara mbili kwa wiki.
mara mbili kwa wiki. Yale magari tuliyopanga ya kutosheleza wale wananchi, hiyo mara mbili kwa wiki yaweze kufanya kazi stahiki. Lakini lingine tumegundua kwamba kuna ujanja ujanja fulani wa kugawa hizi familia. Tukisema familia 80 lakini wanazigawa, baadhi wanabakia huku. Sisi hilo hatulikubali. Hilo tunamwagiza mkuu wa kanda wa idara ya wakimbizi alisimamie vizuri kwamba tukisema familia fulani inaondoka basi inaondoka yote, ili tusonge mbele, tusiwe tunazunguka zunguka hapo hapo. Na hii ina uhusiano na kuwepo kwa au kubaki kwa nyumba wanazoondoka wale wakimbizi. Tunafikiria kuangalia uwezekano tutafanyaje, lakini tunaamini kwamba pengine kuwepo kwa hizo nyumba kunaweza kukawa kunasaidia baadhi ya watu wanakwenda na wanazunguka wakirudi kama wakimbizi haramu.